Sisi mchango wetu kama taasisi ya kibenki katika sekta ya elimu ni kuangalia mnyororo mzima wa sekta hii ya elimu, kuanzia taasisi zenyewe kama mashule tunafanya nayo kazi, mikopo kwa mfano ya kuanzisha ama kuendesha mashule, mikopo kwa wafanyakazi walioko katika sekta hii hasa walimu, mikopo kwa wazazi kwa ajili ya kuwezesha kulipia ada za shule, lakini vile vile kwa wazazi na wanafunzi tunashirikiana na makampuni ya bima kutoa huduma za bima za elimu ambazo zinawawezesha wazazi kuhakikisha kwamba wanakuwa na utaratibu ambao utawezesha watoto wao ama wategemezi wao kuweza kuendelea na masomo pale ambapo yanatokea majanga kama vile kifo ama ulemavu wa kudumu. Na tunaitazama sekta ya elimu kama sekta muhimu sana katika maendeleo ya nchi, lakini vile vile katika maendeleo ya kiuchumi. Nikiacha hapo, kama sehemu ya utaratibu wetu wa kurudisha katika jamii, NBC inao mpango wa kugharimia ada kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, mpango wa scholarship, na kwa mwaka 2019-20 tumeendelea na mpango huo ambapo vijana takriban 63 wamefaidika na mpango huu, na ni eneo ambalo benki itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ili basi sehemu ile ya jamii ambayo inahitaji msaada iweze kuendelea kupata msaada na watoto kuendelea na masomo yao. Asanteni sana, na leo tunafurahi kuwa hapa katika shule hii ya Gome tukihudhuria mahafali haya, na vile vile ni nafasi kwetu kuzizungumzia na kutoa maelezo juu ya bidhaa na huduma mbalimbali tunazozitoa kama benki katika eneo hili la elimu, lakini vile vile katika eneo la maisha ya kawaida. Asante sana.
Leo ni siku ya mahafali ya 12 ya shule hii tangu imeanza, na tuna wahitimu jumla 49. Katika hao wasichana ni 22 na wavulana ni 27. Na kwa wahitimu nina neno moja tu, wasome sana na wajiandae vizuri kwa ajili ya mitihani yao, na tunawatarajia wafaulu vizuri. Wito wangu ni kuwa na maadili. Wanafunzi wanapotoka wasione kwamba ni uhuru ambao sasa wamemaliza shule wanaweza wakafanya chochote. Bado dunia ina matatizo mengi, na kimsingi wanatakiwa wajitunze, wawe na nidhamu, wamshike Mungu, lakini kikubwa zaidi washike yale ambayo wazazi na walezi wanawaelekeza na wafuate sheria. Na bado wao ni watoto, wao ni wanafunzi, tunategemea waendelee kusoma mbele zaidi, waende kidato cha 5, cha 6 na waende vyuo vikuu. Baadaye tuje tupate wataalamu na watu wazuri, watendaji wazuri, wazalishaji wazuri, tuje tupate madaktari, tupate walimu, tupate wahasibu, tupate marubani, tupate wataalamu wa aina mbalimbali ambao watasaidia kujenga nchi hii.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, Mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.